Unaendelea kusikiliza 95.5 Mawaidha FM Radio kutoka Zanzibar.
Moja ya wema waliopita alionekana siku moja aking'ang'ania kaburi la mama yake mzazi. Ndugu zangu, ni mwanawachuoni mkubwa huyo, ni msomi mkubwa, amesoma Qur'ani tukufu ipasavyo, amesoma sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, ana wanafunzi chungu nzima katika ulimwengu. Lakini siku alipofiwa na mama yake mzazi alionekana zaidi ya mtoto mdogo. Walishindwa kumtoa kwenye kaburi lake, kutwa nzima yuko juu ya kaburi na analia. Ilibidi wamwache, wakasema mwacheni, pengine ataondoa dukuduku lake na atapumzika. Baadaye wakamuuliza, wakamwambia, si mara ya kwanza unapata msiba, tunakumbuka uliwahi kuzika mke wako kipenzi chako, uliwahi kufiwa na fulani na fulani na fulani katika jamaa zako. Kwa nini leo unafanya hivi vituko katika kaburi la mama yako? Ametamka maneno Waislamu, anasema walima la abaki, walima la abaki, kwa nini nisilie mie? Niacheni nilie. Kwa nini? Anasema waqad ughliqa alayya babun min abwabil janna, mlango katika milango ya pepo leo imefungwa juu ya uso wangu na hautofunguliwa milele. Mlango wangu wa peponi leo umefungwa. Ulikuwa wazi pale mama yangu alipokuwa hai, lakini leo mama ameondoka, mlango umefungwa, hautofunguliwa mpaka akhera. Kwa nini nisilie? Kwa nini nisijute? Nimepoteza kitu chenye thamani katika ulimwengu huu. Mlango wangu wa peponi umefungwa milele. Nimepoteza mama yangu mzazi ambaye ndiye mlango wangu wa peponi.
Unaendelea kusikiliza 95.5 Mawaidha FM Radio kutoka Zanzibar.
Mungu anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma, wazazi wako wakikufanyia juhudi ya kunishirikisha mimi Mwenyezi Mungu, baba yako na mama yako mfano ni makafiri, wewe ni Uislamu, fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako, lakini kutowatii kwako usiwatukane. Wasahibahuma fi dunya maarufa, ishi nao duniani kwa mwendo mwema, kwa amani kabisa. Baba kafiri, mama kafiri, we mwenyewe Muislamu, wewe umesilimu, baba yako Mkristo, mama yako Mkristo. Uislamu unakuambia usiwatukane tena, wala usijifanye mujahidina sana wewe kuliko babako. Tumsalie Mtume Muhammad. Uislamu umepiga full stop. Ina maana ni haramu kubwa baba yako kuata. Kuna watu, baadhi ya watu tunawasikia wanawaita baba zao makhulafi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna watu wanaita baba, sawa, baba yako Mkristo, lakini unasikia ili zee wewe finali, wewe motoni utoki, tusijuane siku ya Kiyama. Basi wallahi, juu ya kwamba baba yako ni Mkristo na siku ya Kiyama wewe utakutana naye, basi utamkimbia kwa kumwogopa babako mzazi kutokana na hilo uliolifanya. Mungu ametoa amri, anasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, wakikufanyia juhudi wazazi wako juu ya kunishirikisha mimi Allah. Babako anakwambia, baba mwanangu, twende kwenye mzimu, Fala tuti'huma, usiwatii, lakini kutotii kwako. Wasahibhuma fi dunya marufa, ishi nao duniani kwa amani. Hakuna ruhusa frequency ya aina yoyote. Baba yako atakiwa mwehu, unatakiwa umheshimu, atakiwa mwehu. Na rafiki yangu mmoja kule Burundi, nililia sana historia yake, ni tajiri mkubwa. Siku moja akaniambia, Sheikh Anwar, nimekwenda nyumbani kwake kanialika, kweli kaleta gari ya fahari sana tu, karibu milioni 100 au 150. Nimefika kwake, kufika kwake nikamkuta mtu barazani anacheza na vidoli nini nini. Nikamwambia, da, bwana umefanya vizuri kumhifadhi huyu chizi. Akanambia, huyu chizi mamangu mzazi mie. Tumsalie Mtume. Alipe historia. Muda mfupi alinipa historia, machozi yakanitoka. Anaambia, huyu mamangu mimi kanizaa akiwa chizi, babangu mimi simjui. Alinizaa. Baada ya kunizaa mama yangu mimi mzazi, nikawa natembea naye majalalani na umri wa miaka 4. Akaja kasisi mmoja wa kanisa. Unajua Kristo hao, yale mambo yote ya Uislamu wakati mwingine wamechukua wao, hasa katika mayatima. Akaniokota miaka wananilea kanisani, nikasoma seminari ya kanisa mpaka form 6. Sasa wakati nishakuwa mtu mzima, nikajijia akili mama yangu ni chizi, na wananiambia mama yangu ni yule. Basi siku ya Jumamosi na Jumapili, kati sina hata kazi, nakaa pembeni, yani mama anapita kule na mimi napita huko, yani naangalia angalia ice cream nampelekea. Watu hawajui kama mama yangu, mimi najua huyu ni mama yangu, chizi kabisa, wakunya hapo hapo. Basi najitahidi hivyo hivyo, namfanyia hisani ndogo ndogo, namfanyia hisani ndogo ndogo. Nikaenda Ulaya kusoma. Anaambia Sheikh Anwar, nilivyorudi nikajua Uislamu ni dini ya la ilaha. Nikatoka kwenye Kristo kuingia ndani ya Uislamu. Tumsalie Mtume Muhammad. Miaka 7 iliyopita nyuma, nikaona jambo katika mambo muhimu. Mama yangu, nimesikia mawaidha yametolewa, mama yangu nimfanyie ihsani. Tumsalie Mtume Muhammad.
Mawaidha FM.
Nikaenda zangu mimi sehemu moja inaitwa Gitega, nje kidogo ya mji ya Bujumbura. Nikaenda nikamvizia mama yangu jalalani, nikamuiba usiku. Watu hawajui kama ni mama yangu. Nikajenga nyumba hii, nyumba niliyojenga na thamani ya milioni 300. Lakini mama yangu nimemtengenezea swimming pool ya kuogelea na anaogelea anajua. Ingawa chizi, nimemwekea wafanyakazi. Mimi nililia Waislamu. Sema la ilaha illallah. Wewe mama yako akiwa chizi utampata? Muislamu wewe ndio Muislamu, unaweza kumfuata mama yako chizi? Baba yako akiwa mchafu tu akija ofisini, nimekuja Mohamed, ukishamwona ananuka nuka ugoro nini na wewe una pesa, mzee, mambo ya kufuatana fatana ofisini haya tunaharibiana, sio? Unajua si wengine, si unafahamu, sio? Si wengine ni watu, sio? Sasa sio zinakuwa nyingi, nisubiri nyumbani kaona matatizo, sio? Inna lillahi wa inna ilaihi. Uislamu unaruhusu, yani dini ya Uislamu ni dini fasaha kuliko dini ya aina yoyote duniani. Ni dini fasaha, imetangia, yani imetimia kuliko dini ya aina yote duniani. Sheikh.
Unaendelea kusikiliza 95.5 Mawaidha FM Radio kutoka Zanzibar.
Uongofu.com.
Siku hizi kuna social media, lakini wallahi umma una haja ya kufahamishwa jinsi gani twafaa sisi kutumia social media. Wakati mwingine sisi hufanya mambo tukiona tumefanya kuchangia dini, kumbe sisi tumefanya kuchangia watu ambao ni dhidi ya dini yetu. Utaletewa clip, tenge message imeingia, ukija ukifungua watu waichezea Qur'an mathalan, au watu wamkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena ule ile kutumia kwambia usikose kushare. Sasa sisi akili zetu ndio wapi? Mimi ni share, nikizidi kutangaza yani mtume wetu atukano, Qur'ani yetu yadhalilishwa, alafu na mimi na share na tumu. Na wajiona wamefanya jambo. Tena sisi ambao ni watu wa da'wa, mara nyingi mtu hapata kuletea sisi. Sheikh, umeona hiyo sasa mimi nifanyeje sasa? Billah alaik, hebu tumia akili yako ya.
Hawa watu wasanii wanapotoa hizi clip, wallahi kikubwa wanachokifikiria vipi tutaweza kusambaza ili iweze kuwafikia kila mtu, badala iwaingie wao hasara ya kulipa juu ya masala ya kumarket hili jambo. Subhanallah, walifanya wao wakijua wako wapumbavu wenyewe watasambaza. Kwa hiyo sisi twachangia ajenda yao bila kujijua, kama wanavyosema Waswahili, twajikaranga kwa mafuta yetu sisi wenyewe. Mtume akusiwa, wewe watuma kwenye grupu 20, kila grupu ina watu 200, watu 200 mara 20, wote wamepata clip yafanywa kejeli Qur'ani, afanywa kejeli Mtume, na wewe wacheka waona nimefanya Uislamu mimi. Ya akhi muslim, ukiona jambo kama hili yataka uelewe lengo lao ni kudhalilisha Uislamu. Wewe lako pale ilipofika kwako iwe ndiyo mwisho wa hiyo clip kufika hapo, na uifutilie mbali hapo hapo, na wala yoyote anayekutumia mnasihi kuwa ndugu yangu wewe, hamna maslaha yoyote sisi kusambaza hii, hatupati faida yoyote ila hasara, twazidi kueneza uchafu kwa wanadamu, twazidi kuumiza nyoyo za Waislamu, twazidi kumdhalilisha mtume wetu na Qur'ani yetu na dini yetu. Waislamu tuweni na akili. Kwa hivyo nawaomba klipu hii isambae, kwa sababu huu ni mtindo huko sana. Mtu apewacho share share, washare nini? Kwanza angalia washare nini. Wewe wafurahia Qur'ani ichezewe? Kama hufurahii washare na wampa nani aone? Kisha nuri shekhe, umeona hiyo, hata nikiona faida yake ni umeniumiza. Futa, tengeneza yako nzuri, sambaza.
Mawaidha FM.
الصلاة والسلام عليك يا
Mawaidha FM.
Unaendelea kusikiliza 95.5 Mawaidha FM Radio kutoka Zanzibar.
الصلاة والسلام
Mawaidha FM, redio ya Kiislamu inatufunza muhimu ya dini Uislamu. Mawaidha FM, elimu twapata humu ya akhera na dunia, yote tunajipatia.
Mawaidha FM.
عليك يا حبيب الله.
Mawaidha FM.
الصلاة والسلام عليك يا سيدي، عليك